Na ni lazima nimpate huyu mhusika.
Kwa mfano sasa, ukimpata utamfanya nini?
Sitamwangalia usoni. Ni kama unapotaka kumuua nyani, ndicho kitakachomkuta.
Jamani ya gwangu huyo. Karibu kae. Yaani baby huwezi amini. Nilikuwa nakuandikia SMS maana nimekumiss kweli.
Kweli baby?
Ndiyo, kweli. Sasa kwa nini nikudanganye?
Sasa leo nimekufuata twende ukafahamiane na mama mkwe.
Kweli baby?
Yeah, hauniamini?
Hapana. Sio kama sikuamini. Lakini mimi mwenzio nitaona aibu.
Usijali, tutakuwa wote. Alafu mama ana shida wala nini?
Aya, sawa. Haina shida.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi naamini kabisa hawa watu waliokuwa wameniteka ni watu ambao wananifahamu vizuri.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua walikuwa ni zaidi ya mtu mmoja. Lakini alikuwa anaongea na mimi na kutoa maelekezo kwa mzee ndio huyu huyu ambaye nilikuwa nimempa lift akijifanya kipofu. Lakini nyuma pazia kuna watu naamini kabisa ndio waliokuwa wanampa maelekezo.
Unaweza kuwa unafahamu labda?
Hapana, kwa sababu walikuwa waongei kabisa ili nisisikie sauti zao. Na walijua ningewajua. Ndio maana nakwambia hawa watu watakuwa wananifahamu vizuri. Ila sio mbaya, kwa sababu mzee ana simu za hao majambazi, basi itafahamika tu. Sasa mimi acha niende zangu, maana leo lazima nimpate Mima. Oya. Oya mzee. Mimi natoka zangu.
Sawa, haina shida.
Basi poa, baadaye.
Na wewe vipi tena hapa?
Hamna sana, nimekuja kutembea.
Kirahisi rahisi tu. Hapa lazima kutakuwa na kitu.
Hamna sana, nimekuja kumjulia tu hali Brista.
Okay.
Vipi tena huyu amefikaje hapa?
Ndio boyfriend wake shoga yangu.
Uchu unaishi naye hapa?
Ndiyo, ni mwanaume wangu. Vipi, una swali lingine kaka?
Hapana.
Okay, nashukuru.
Mzee vipi? Unaelekea wapi? Au ndo unaenda kwa jamaa wako wa IT?
Hapana, naenda kwenye mambo yangu. Jamaa wa IT atarudi siku mbili hizi, nitaonana naye.
Oh, sawa, haina shida bana. Jamaa arudi tu ajue alomteka ndugu yangu.
Wewe niamini mimi, nitawapata tu na nitawashikisha adabu.
Sawa mzee.
Shoga, kupendeza hivyo alafu vazi la heshima, wapi unaenda? Eh? Sasa mi nakuuliza afu unanicheka.
Kuna sehemu natoka mara moja na Agu.
Wapi mnaenda?
Anataka tuende nyumbani kwao.
Makubwa ama kweli umekamatika mpaka mnapelekana ukweni.
Sasa kipi cha ajabu hapo?
Wewe huoni cha ajabu hapo? Yaani hata sielewi hichi kimtu kifupi kimekuchanganya nini rafiki yangu.
Vipi, umeshajiandaa tuondoke?
Ndiyo bibi, niko tayari, twende zetu.
Wewe vipi, unatafuta nini humu chumbani? Sasa si uniambie tu ili nikusaidie.
Hamna, sitafuti kitu.
Mimi nakujua wewe. Lazima kuna kitu nakitaka. Niambie unataka nini?
Haya, niambie unatafuta nini? Kama usiponiambia ukweli, babako akirudi nitamwambia
Utamwambia nini?
kwamba nimekukuta chumbani kwake unapekua pekua.
Please, usije ukafanya hicho kitu.
Haya, sawa, sitamwambia, lakini kwa sharti moja.
Sharti gani hilo?
Ungependa kuwa mwigizaji wa kimataifa ama unapenda sanaa ya uigizaji na hujui pa kuanzia? Fursa ni hii. Chinga Media Company Limited inakuletea programu maalum inayoitwa Chinga Media Acting Masterclass. Hapa utapata darasa la uigizaji ngazi ya kimataifa, yani International Acting Course. Mafunzo yataanza Novemba 2025 hadi Januari 2026. Gharama za kutuma maombi ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tupigie namba 0685968463. Kumbuka, baada ya kumaliza darasa letu, watakaofanya vizuri watapata nafasi ya kushiriki kazi za Chinga Media. Chinga Media, hii ni Levels.
Jamani, mnaona pale?
Mzungu kaja tena. Mzungu huyu hapa. Acha. Acha. Acha mzungu. Acha. Mtoto mzungu, umeona mtoto? Eh? Mzungu umeletea mtoto, mtoto anamtaka mamake. Mzungu wewe. Shh. Kelele, kelele, acha kulia wewe.
Kwenye magonjwa na uzima nitakuwa nawe, tuongozane yote kwenye jalala, nikuogeshe, nikuvishe, nikulishe. That's my true love, sina sababu za kukutenga, wala sina sababu kuwa mbali nawe. Mungu yupo kati yetu, takuwa sawa. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na.
Sasa kwa nini umefunga mlango?
Wewe sio mtoto Chike. Najua ushaelewa nini nahitaji.
Bado sijakuelewa. Kwa hiyo hicho ndicho unachokitaka ili usiseme kwa mzee?
Ndio maana yake Chike. Nataka tuzirudie zile kumbukumbu zetu za zamani. Nimezimisi kweli.
Kwa hiyo ni hicho tunachokitaka ndicho kitafanya uzibe mdomo wako.
Ndiyo. Na wala hutasikia nikimwambia baba yako. Lakini pia nitakusupport katika kila jambo, kwa maana najua upo sawa na baba yako na unamchukia sana,
Kwa nini unataka kufanya hichi kitu?
kwa sababu hisia zangu juu yako hazijawahi kuisha na hazitakuja kuisha Chike.
Brisa. Karibu kae.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Brisa, tunasoma wote chuo. Karibu kae.
Agu, hebu njoo tuongee mara moja.
Nakuja sasa hivi.
Aya.
Yes, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unaweza kupata GB 15. Yes, hayo ndiyo mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa kuwa nacho ni kuwa na line ya Halotel.
Kikubwa zaidi ni kwamba ukilipia hicho kifurushi chako kitadumu ndani ya muda wa miezi 8. Kinachotakiwa ni rahisi tu, unalipia anakuunga bando. Huyu jamaa ni mwaminifu mno. Chris Bando bwana, yeye ana namba 4, ila mimi nakutajia 2, alafu 2 zingine zipo kwenye skrini yako. 0717 048 048 au 0615 754303. Hakikisha tu jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga. Ciao.
Oh, Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia. Ni wewe umeliruhusu, au ni ya wanadamu? Ruhusu amani na furaha kwangu, na mimi nifurahi siku moja, maana nilipofika nimechoka. Mungu